Akasema usiku ya kuamkia kesho, juu tulikuwa mimi na pastor mwingine rafiki yangu anaitwa Tuwei, he's an apostle by call but anachunga kanisa iko Nandi. Nikamwambia wewe utatangulia, alafu hubiri, alafu mimi nikuje saa 8. So nilikuwa nataka nikuje kwa mkutano ndio yeye kwanza anichoche. Si unajua kuna ile ana break ground alafu unasikia mzuri. Sasa ukiingia already ground iko sawa. Sasa interestingly that night Tuwei akawa ameitwa mahali na hakuniambia. Hakuniambia. So akaniambia, mchungaji, wewe fanya hivi, wewe tangulia ushikilie, nitakujoin baada. So si mpaka niende na vijana wananingoja. Nikasema haina shida, nitaambia watu wa keyboard wacheze worship mingi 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 ndio nijichoche mpaka nisikie nimefika mahali nafaa nifike ndio nihubiri. So wakati nilifanya hivyo, nilifika nikakuta chairman wa vijana, yeye ndio alikuwa chairman wa CEO. Ilikuwa ni kanisa, by the way, kanisa imechanganyika vijana na ilikuwa bado na watu wa ile kanisa. So kijana akaanza akasema, leo tunaongea kuhusu Roho Mtakatifu. Na tunaongea kuhusu Roho Mtakatifu scientific, no, alianza kiroho anamaanisha hivi. Alafu sasa mahali alikosea ni akasema scientifically. Ana, you get? So that caught my attention. Nikasema no, that is an error. Roho Mtakatifu huwezi mdefine scientifically. And so wakati nilisimama nikasema let me talk about the Holy Spirit, just teaching. Lakini nilikuwa nimeambia Mungu sitaki kuwa tu ni kusema Bible says. I want to see the manifestation na demonstration ya your word. So wakati nilianza kuongea, nikaanza kuhubiri polepole, nikaanza kuongea polepole kuhusu Roho Mtakatifu, kusomesha polepole. Do you know by the time sasa nilikuwa nimeambia watu, oh, tutafanya kwanza ibada Roho Mtakatifu, tuongee kuhusu, nitamsomesha mwanzo kuhusu Roho Mtakatifu, alafu saa 8 tutaomba. Si unajua wajui venye niko mimi ninajielewa tu. So mimi wakati nianza kusomesha, unajua mkutano si yangu, mimi ni chombo tu. The Holy Spirit came. He started doing things kwa watu. Oh. Ibada ilikuwa inaisha saa 7, tulimaliza saa 9. First service iliisha 9. Ilianza 9, iliisha 3. Na hiyo 3 ni kwenda kukula turudi. So in fact afternoon session ilianza 5 and it went all the way back around 7. And God moved kunionyesha it's not about you. It's not about you. And so sasa tukakuwa na revival ya jioni. Roho Mtakatifu kumbe akikuja mahali watu wanaambiwangu mpaka huko nje wanajua. And so that church, and ilikuwa church kidogo, ilijaa, watu wakasimama nje kwa madirisha everywhere. Bwana asifiwe. And it was awesome. And I bless the Lord because that message, there are people who received from the Lord. Wengine walikuwa wametoka shule form 4, mama akakuja akasema mimi ninataka kukua sijui chief, nataka kuapply chief. Wakati tuliomba, the daughter kumbe na yeye ametokezea pia, yeye amemaliza shule last year, hata anataka aone Mungu atamfanyia nini. Sasa tukitoa testimony, mama yake akakuja na shilingi 100 akaleta. Unajua sasa sijakwambia nini, unafikiria tu wewe umenunuliwa credit. Kumbe anasema kwa sababu huyu aliajiriwa kazi ya polisi na 19 years, hata mimi ninaamini my daughter kwa the same age atapata kazi na hii neema iko na huyu jamaa. Akapata kazi kwa Air Force hivyo. I tell you the truth. Imani tu kwa hiyo ndio Mungu akuonyesha is all about you. So kwa hii mkutano ninataka uelewe na ukuwe na expectation ya kwamba Mungu anaweza akatenda bila hata mambo mingi. Bwana asifiwe. Nataka tuongee kuhusu the anointing, anointing, anointing. Na nikisema kuhusu the anointing, of course kuna mambo ya covenant by sacrifice nafaa niguse ndani, nitagusa mambo ya, kuna mambo mingi tu nitataja ndani. But nataka hii ya upako ishike kwa sababu hiyo ndio itafungua everything you think about. Bwana asifiwe. Kuna watu hapa wanatamani kufanya mambo mbalimbali lakini pesa muumi. Si hivyo ndio tunasemanga? Pesa ha? Lakini hahitaji pesa, anahitaji tu anointing ya Mungu juu ya maisha yake.
Kwa sababu ile kitu iwezi ikafanyika pande ile, kuna pande ingine unaweza ukasaidika. Kuna nira zinavunjangwa na upako, kwa sababu upako huvunja nira. Kuna mafundisho utafundishwa na Roho zenye huwezi fundishwa shule yoyote, kwa sababu yeye ndio mwalimu. Isaia, niweke Isaia 9 mstari wa 6. Niongee kuhusu majina 4 ya Kristo. Hiyo majina 4 nikikusomesha utaona mmoja Roho Mtakatifu ako ndani. For to us a child is, to us a son is given, and the government will be on his shoulders, and he will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, na Prince of Peace. Hallelujah. Wakati upako inakuja juu ya mwanadamu ambaye ni anointing ya Roho Mtakatifu. Anointing ni mafuta ambayo inakuja juu ya mtu. Na wakati upako imekuja juu ya mwanadamu wa kawaida, mtu pande ya nje anaweza akakuwa kawaida, but pande ya ndani anafanyangwa kuwa mkubwa. Bwana asifiwe. Sasa NIV inaweza kosa kusema rightly, niweke KJV, uniweke Isaiah 10:27. KJV ndio itakuonyesha kazi ya upako. Kwa sababu mchungaji alisema, ni Pastor Romano ama the other pastor, I'm not sure kama ni pastor alisema ama ni wewe ama ni Pastor Romanos. I'm assuming ni moja ya the three. Alisema neno ni maji inaoshanga watu. Si hivyo ndiye alisema? Na si umeoshwa na neno? Hizo siku umekaa kama hujaoshwa na neno kweli ni nini ulikuwa unafanya? Kwa hivyo neno inaosha watu. Na kama hujaamini neno inaosha watu, hebu angalia kitabu cha John 15 mstari wa 2. Neno inaosha watu. Alafu ndio ni quote ile verse aliquote Ephesians 5:27. Tuanze verse 1. I am the true vine and my Father is the husbandman. I'm the vine dresser. Verse 2. Every branch in me that beareth not fruit, he taketh away, and every branch that beareth fruit, he purges it, and that it may bear more fruit. Verse 3. Now you are clean through the word which I have. Unafanywa msafi kupitia ne. Aya, alafu NIV Ephesians 5:27. Kwa hivyo neno inaoshanga watu, inakuondolea uchafu, inaondoa takataka yote. Oh yeah, 226. Bible inasema to make her holy, cleansing her by the washing with water through the word. Kwa hivyo neno, and to present her to himself as a radiant church without stain or wrinkle or any other blemish, but holy and blameless. Kwa hivyo wakati watu wameoshwa na maji ya neno, after kuoshwa the next thing yenye inafuata ni kupakwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe. And that is why Yesu alizaliwa na jina Jesus. Jina yake ni Jesus, ile alipewa ya huko kwao. Kwa sababu Yesu alikuwa anaitwa Jesus. Na kuna wengine walikuwa wanaitwa Jesus Justus. Kuna wengine walikuwa wanaitwa Jesus Barabbas. Si walikuwa? Lakini Christ inamaanishanga mpakwa mafuta. That is why hakuna mtu mwingine angeitwa Christ. Kwa hivyo Yesu ni mwili, ile person, huyo mtoto umebeba ataitwa Yesu. Lakini wakati Roho Mtakatifu alikuja juu yake, alikuja juu yake, aliitwa Christ. That is why Peter anasemanga, you are the Christ, the Son of the living God. Kwa ufupi, wewe ndio Masihi, mpakwa mafuta wa Mungu. Bwana asifiwe. Na wakati alisema hivyo ndio aliambiwa, hiyo mambo umesema, haki ni si mtu amekufunulia, ni Baba mbinguni amekufunulia. Kwa sababu neno wakati imetumwa ndio inaoshanga watu. Mungu hawezi akafanya kazi kwa maisha ya mtu kama mjengo si yake. Lazima mjengo abomoe nyumba ya kitambo, ajenge ingine mpya. Na wakati atajenga ingine mpya, atafanya sasa kazi yake kwa ile mjengo yake.
Unajua kuna watu wanaimba hivi. Niimbe hii wimbo ya Bella Kombo ile inasema, hebu nipatie kidogo inaanzanga aje. Alafu nitaimba. Hata nipeana keyboard. Unajua inanipotea potea naisikia sana. Ile inasemanga, utamwambia nini ukimwona? Utamwambia nini ukimwona? Tainama, tasujudu, Mungu ni mmoja tu. Sikuna aya he aya he. The King of Glory is here. Aya he aya he aya he. King is here. Sasa Mungu mpaka abomoe mijengo ya kitambo yote ndio ajenge mjengo ingine mpya. And that is why kuna watu walipoingia kwa Yesu walikuwa wako sawa, mambo ilikuwa inaendelea vizuri. Si kweli? Lakini wakati alisema ndio kwa Yesu na akaamua tii neno, akaanza kufunguliwa macho kuona kila kitu ako nayo Mungu hahusiki. And so yule mtu mambo yake ikaisha yote, kwa sababu yeye kabla aokoke kuna venye alikuwa anasaidiwa pande ile ingine ya giza. But the minute alikuja kwa Yesu, inabidi ile mjengo ya kitambo iondolewe yote. And that is why there are people whose shake up ikikuja, Bible inasema na atatingisa kila kitu yenye inaweza ikatingisika, ndio ibaki ile iwezi ikatingisika. Na hiyo tunajua ni msingi ya Mungu. Na wakati ameangusha hiyo mjengo yote, ndio sasa anaanza kujenga ingine. Bwana asifiwe. So watu wameitwa. Peter ameitwa ni mvuvi. John ameitwa, James ameitwa, kila mtu ameitwa kwa field yake. Na wakati wameitwa ndio Yesu ameenda step 2 ya kuanza kuwajenga. Number 1, aliwashikanisha wakakuwa 12, na alikuwa anasema kila mtu na mambo yake. Bwana asifiwe. Na ndio alikuta wengine bado wanashindana nani mkubwa nani mdogo. Unakumbuka kuna mashindano kama hiyo ilikuwa kwa John 13. Mwingine anafikiria yeye ako afadhali kuliko wengine. Lakini Yesu anataka watumishi, hataki wakubwa. Bwana asifiwe. Na ndio wakati Yesu alianza kuwafanyia kazi, he took time to teach them. Na akawaambia, mnafaa muwe hivi, mnafaa muwe hivi, mnafaa muwe hivi. Alikuwa anawafundisha, anawaondolewa lea zile vitu zinaweza leta mashtaka kwa maisha yao. Kwa sababu I tell you the truth, mafuta wakati imekuja juu ya mtu, he becomes a different person altogether. Sasa maji ikiosha mtu, number 2, mafuta ndio inafaa. Hallelujah. Hebu sasa niweke Isaiah 10:27 na KJV. Tainama, tasujudu, Mungu ni mmoja tu. And it shall come to pass that in that day the burden shall be taken away from thy shoulder. Kuna mzigo mtu amebeba, iondolewe leo katika jina la Yesu kupitia upako. And his yoke from thy neck, and the yoke shall be destroyed because of the anointing. Ingine inasemanga because they have grown fat. Kwa sababu alikuwa mdogo angefungika, lakini sasa hivi venye amepakwa mafuta amekuwa mkubwa. Kwa hivyo hakuna nira inaweza toshea kwa hiyo shingo. Kuna watu wanaweza kuwa wameketi kwa huu mkutano siku ya leo, lakini wamefunganishwa nira. Bible inasema kwa kitabu cha Revelation chapter 4, na wakati niliitwa mbinguni nikaona kiumbe yenye sura nne. Sura ya kwanza ilikuwa ya mwanadamu, ya pili ilikuwa ya mwewe, ya tatu ilikuwa ni ya simba, na ya nne ilikuwa ni ya ox ama ng'ombe. Ama ox ni ng'ombe ama ile buffalo huko. Hiyo, si ndio? Aliona ikiwa na hizo uso nne. Sasa wakati shetani anataka kumaliza mtu, hata akiwa ako ndani ya neno, anakujanga anakuwekea yoke, anakuwekea nira, unanielewa? Na akikuwekea hiyo nira, Unaanza kufanyishwa vitu si zako. Hebu niwekee Deuteronomy 22:10. Deuteronomy 22 verse 9. Nikuonyeshe venye watu wanabebeshwa vitu. Ndio ujue upako ni ya nini. Usifikirie tu upako tu ni ya kusikia mzuri. Haya, inasema usipande mbegu aina mbili. Hii nilikuwa nimeitaja, iko kwa Leviticus 19:19 bado. Weka verse 10. Usifunganishe ox na punda pamoja. Kwa nini usifunganishe punda na ng'ombe pamoja? Zinatoshana nguvu. Kwa sababu ukichukua ng'ombe uifunganishe na punda zikalime shamba, ng'ombe itauawa na punda. Kwa sababu hazitoshani nguvu. Hazitoshani nguvu. Kwa sababu punda imeumbiwa burden. It's a beast of burden. Punda inaweza ikafungwa na punda mwenzake, lakini huwezi ukafunga punda na ng'ombe pamoja. Bible inasema usizifunganishe, hazitoshani nguvu. And that is why wakati watu wamekuwa yoked pamoja, nira zingine haziwezi zikafunjika bila upako kuhusika. Bwana asifiwe. And that is why ukisoma your Bible in the book of 2 Corinthians chapter 6, ukisoma from verses 1, Bible inasema na usichukulie neema ya Mungu bure. Mungu anaweza tuma mtu kwa maisha yako na ni nira anafaa avunje. Aondoe nira, akuondolee nira kwa maisha. Lakini wewe uelewi. Do not receive the grace of God in vain. But nataka urudi kwa kitabu cha hiyo 2 Corinthians 6 verses 14. Do not be unequally yoked together with unbelievers. For what do righteousness and wickedness have in? Kwa nini ufunganishwe nira na watu waovu? Kwa sababu watu waovu wakiingia kwa maisha ya mtu wanahakikishanga, shetani atahakikisha ile kitu utawekwa ni nira. Na the minute utawekwa nira, nira itakuumiza. Kuna watu leo kwa sababu ya nira zenye zimewekwa kwa maisha, mizigo yenye wamebeba ni mizigo Mungu hakuwawekelea, lakini waliwekelewa na watu. Do you understand? But them, they did not have the burdens originally until they got yoked mahali. That is why wakati watu wamekuwa yoked mahali, unakuta those people wanaanza kustruggle kwa sababu hawana nguvu, hawana resources za pesa, hawana akili, hawana masomo, hawana nini. Do you understand? Kama sahii mtu amefunganishwa kwa nira za ndoa hazieleweki, atajitoa aje? Na si yako kwa si ni yoke hiyo? Kenya imefunganishwa mtu asifanye nini? What can you do? Hallelujah. Nira. That is why wakati Mungu watu waliwekelewa nira na hiyo nira ikakuwa mzito na wakamlilia Mungu, alikuwa anatafuta mtu mmoja anamwagilia mafuta. Kweli si kweli? Akimwagilia mafuta anamtuma. Acha nikuonyeshe. Israeli imepigwa na Ahab na bibi yake mganga anaitwa Jezebel. Jezebel ni mchawi number 1, baba yake ni kuhani wa waganga. Na alafu msichana ndio huyu amependwa na mfalme, kijana na mambo, kijana ni mtutu mzuri mfalme, ameoa mganga, amekuwa mganga, unanielewa? Na sasa wakati ameingia kwa ile maisha, Bible inasema hiyo roho ilikuwa inachukia manabii totally. That is why wakati Elisha Mtishbi alitumwa na Mungu, aliambiwa enda udeal na nyumba ya Ahab. Si ni kweli? Lakini wakati mambo iliharibika 1 Kings 19, the Lord alimwambia, mimi ninataka, kwa sababu umesema unataka kukufa, mimi nitakupatia kazi rahisi. Enda kwa nyumba ya Eli, kwa Shafati, utapata kijana yake analima na ng'ombe, ako na ng'ombe 12, anaitwa Elisha. Kijana alikuwa yeye analimia watu, alikuwa mtu wa kibarua. Kama alikuwa na tractor ya hizo wakati, ukimuita anakulimia shamba, anali. Wakati aliitwa akaambiwa, Mungu ameniambia wewe, amekupatia kazi, kwa sababu the Lord alisema nitahakikisha nimemaliza nyumba ya Ahab na huyo bibi yake mganga Jezebel, mchawi Jezebel.
Na aliinua watu watatu. Mmoja alikuwa mwanajeshi anaitwa Jehu. Jehu alikuwa mwanajeshi nomo. Hakuwa na maneno by the way. Lakini Jehu, wakati mtu wa kwanza kumwagiliwa mafuta alikuwa ni Elisha. Na wakati mafuta ilikuja tu kwa kichwa ya Elisha hivi, ile roho iliingia ndani yake, ilimpatia neema tofauti. Alichukua ng'ombe zile zake 12 na nira akachinja na akafanya ibada, akafanya sherehe na akafuata nabii. Number 2, mtu wa pili alikuwa ni Hazaeli. Hazaeli alikuwa anatumikia tu mfalme wa Syria, alikuwa anaitwa Ben-Hadad. Huyo wakati aliambiwa na Elisha, wewe ndio utakuwa mfalme, akakubali. Alikataa, akasema yeye ni umbo ya kawaida, yeye ni mtumishi kwao. Akaambiwa utakuwa mfalme. Number 3 alikuwa ni Yehu. Yehu alikuwa tu commander. Mtu akatumwa, akaambiwa shika hii mafuta, enda kwa kambi ya jeshi. Uende uulize nani anaitwa Jehu. Alafu muite kando umwagilie mafuta, alafu utoroke. Bwana asifiwe. Wakati alifanya hivyo, I am telling you everything. Everything God spoke, alipea 3 men juu ya mafuta. Na akasema nimeweka vitu tatu. Maana watu wengi wanakuaga wako na vitu tatu zinawasumbua. Niweke Isaiah 24:21. Vitu tatu. Watu wengi husumbuliwa na vitu tatu. Ukiruka hiyo my friend. Guy. Hebu anza verse 17. Woga, shimo, mtego. Unaona hizo vitu tatu nimekutajia? Atakaye 24:16 Mungu alisema yule atatoroka Hazaeli ambaye ni Tera 17. Yule atatoroka Hazaeli, hiyo ni Tera, ataanguka kwa mkono ya mtu anaitwa Yehu. Na yule atatoroka Jehu mpaka atashikwa na Elisha. Aliweka Tera, pit na snare. Hizo huwezi ruka. Huwezi ruka hata uwe mjanja to what level. Hallelujah. And that is why alipewa neema ya kutafuta ufalme. That is why wakati Mungu anamwagilia watu mafuta, mtu mwagiliwe mafuta kulingana na ile kazi iko mbele yake. Bwana asifiwe. Na ile kazi iko mbele ndio itafanya hiyo mafuta ukimwagiliwa. Ndio unaona tunaweza kuja hapa tuitishe hii anointing oil, tukuwekelee mikono na mafuta. Bwana asifiwe. Mimi nitachukua mafuta nimwagilie mtu, lakini mimi sijui assignment yenye Mungu amempatia. Maana watu wengine wanaambia Mungu, Baba utatutoaje kwa hiyo oppression? Na the Lord anajua yule mtu atatoa watu kwa oppression ni wewe. That is why unaona wewe ulitargetiwa na ukawekelewa mizigo yote ndio usiwajitoa. Kwa sababu watu wengi ile kitu wamewekelewa ni mizigo. Bwana asifiwe. Zaburi 64 niwekee verses 18. 64 verse 18, 68 verse 18, not 64. Psalms chapter 68 verse 18. When you ascended on high, you led captives in your train. Wakati Yesu alitoka kwa utumbo wa ardhi, alitoka na mateka. You received gifts from men, even from the rebellious, that, O Lord God, might dwell there. Hii verse ndio Paulo aliquote kwa Ephesians 4:11. Hii. Wakati alitoka kwa utumbo wa ardhi, alitoka na gifts. Na hizo gift ndio alipewa na da. Ndio hiyo, akapatia wengine mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Lakini niwekee Psalm 68 verses 19. Maana hii nataka uielewe. Bible inasema na abarikiwe Mungu, and blessed be God who daily bears our burdens. Ingine inasema blessed be God who daily loads us with blessings. Kwa hivyo kando na Mungu kukuondolea mizigo, anakuwekeanga benefit, kwa sababu mwanadamu hawezi akakaa bila nira.
Mwanadamu hawezi akakaa bila ni. Na si ni Biblia hiyo? Weka Matthew 11:25. Huwezi kaa bila nira bwana. Huwezi. Hakuna mtu wako hapa hana nira. Na mimi pia niko na nira. That is why naitangwa bond servant wa Mungu. I am yoked to him. At that time Jesus said, I praise you, O Father, Lord of heaven and earth, because you have hidden these things from the wise and learned and revealed them to little children, as he's going to do today. Verse 26. Yes, Father, for this was your good pleasure. 27. All things have been committed to me by my Father. No one knows the Son except the Father. And no one knows the Father except the Son. And those to whom the Son chooses to reveal him. 28. Njooni wote mliolemewa na mizigo mizito na nitampumzi. Kuna mtu ako na mizigo hapa? Kuna watu wako mizigo ya madeni. Gai. Madeni ishi. Aliwekelewa nira hapa na hata afanye nini hawezi jitoa. Hata akapata pesa ni kulipa anachukua. Kwa sababu hawezi jitoa. Si kuna watu wako hizo nira? And it is causing them to make no progress in life. Lakini wewe unafikiria, na nikisema uko kuwa na deni, si vibaya kuwa na deni kama unaweza lipa, si ni kweli? Unaweza enda ukaitisha loan bank tu na ulipe because unawe. Sasa mwingine anatishwa, hata anaambiwa atawekwa jela ile ya small claims because there's nothing he can do. Mizigo. 29. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest of your souls. Kusumbuka mingi ya akili itaisha wakati nira imevunjwa na upako. Kuna watu wanatumikishangwa, kutumikishwa na nira ikivunjwa, kutumika inai. Mtu ameibiwa vitu hapa. Si kuna watu wajuangi vitu zinapoteaga aje? Mi I know kuna family zilikuwa jina. Sasa hawana chochote. Haya, sijui huku venye iko, but mi kuna mahali nilikuwa kijana, shamba kwao ilikuwa ni eka 50. Wameachiwa eka 50, walizikunywa. Ulikuwa unaona wanafanya point. Simama huko huko huko, leta pesa. Wanaenda wanaipiga sherehe. Eka 50 kaisha. Leo hawana kitu. Nini iliwafunga? Ule? Nira ya ule? That is why Yesu anasema nira yangu ni laini na mimi ni mwepesi wa moyo. Nira ya shetani ikikua kwa maisha yako, I am telling you kila kitu inachukuliwa na you will not do a thing. Hebu niwekee Matthew chapter 12 verse 29. 20 verse 29. Nira. Or again, how can you enter a strong man's house and carry off his possession unless he first ties up the strong man, then he can rob the house. Tufunge wewe kwanza, tukimaliza kukufunga tuibe wewe. So unakuta mtu anaibiwa everything. Wizi ikianza kwa hiyo boma, they steal everything. Kunahitaji tu mtu mmoja amemwagiliwa mafuta, moja hivi, moja hivi, ameokoka, amekula neno na ako na mafuta juu. Huyo ndiye anaweza akaconfront hizo vitu, no one else. Na huyo ndio anaweza akasema restore vitu za baba yangu. Usiseme ziliuzwa. Hii dunia ni ya Mungu. Hii dunia ni ya Mungu. Usiseme ati haziwezi rudi, zinaweza rudi. Zinaweza rudi because there's God in heaven. Lakini nani alifanya hiyo mambo? Mtu alifungwa kwanza. Wakati alifungwa, hebu nipeleke kitabu cha Wafalme wa Kwanza 20. Napenda hii verse. Hii verse nimequote mara mingi.
Wafalme wa Kwanza 20, tuanze mstari wa kwanza. Haya, Ben-Hadad mfalme wa Aram akashika jeshi yake na wafalme 32 na mafarasi, na wakaenda wakazingira Samaria, wakaiattack. Akatumana kwa Ahab mfalme wa Israeli, akasema hivi ndio Ben-Hadad anasema. Number 3, nataka pesa. Sema nataka pesa, nataka dhahabu, nataka bibi yako na watoto. Yaani anasema nataka ndoa na kizazi. Ahab ni mpumbavu, mpumbavu ya mwisho, ni kwa sababu alikuwa ameolewa na mchawi. The king of Israel answered, just as you say, my lord, I and all I have are yours. Alipeana pesa, akapeana dhahabu, akapeana watoto, akapeana kila kitu. Ndio hii. The messengers came and said, this is what Ben-Hadad says. I sent to demand your silver and gold, your wives and children. Alafu tuende verse 6. Yeye mwenyewe ameambiwa hivyo. Lakini sasa sikia. But about this time tomorrow, I am going to send my officials to search your palace and the houses of your officials. They will seize everything or you value and carry it away. Sasa hii ndio alisema hapana, hii siwezi kuba. Unanielewa? Alafu verse 6, verse 7. Ndio akaita wazee akasema, huyu mtu ananichoko. Sasa nikuulize kweli, ukipeana kila kitu, umepeana watoto, umepeana pesa, dhahabu na nini, unakataa nini ingine kweli? Si maisha imeisha? Mtu amenyang'anywa pesa, amenyang'anywa value ya maisha yake, amenyang'anywa ndoa na watoto hana. Sasa huyo ni nani amebaki kweli? Na mtu ni kupeana alipeana. That is why wakati unasikianga Biblia ikisema nitakupaka mafuta, ndio sasa uende uconfront ngome. Mafuta ni ya kuconfront ngo. Hallelujah. That is why Jeremiah 1 aliambiwa kutoka mstari wa 5, nilikuita ukiwa mtoto na nikakutia mafuta. Ndio ukafanya nini? Ukang'oe na ukapande, ukaangushe na ujenge. Kwa sababu kazi ya mafuta inakuaga ni kurecover kila kitu ilipotea katika jina la Yesu. That is why you will pursue, overtake, alafu pigana na recover kila kitu kama Abraham. Abraham alisikia Lutu amechukuliwa kwa verse Genesis 14. Alikaa hapo akasema ni Mungu anawajua sijui nini. Wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, niko mbele zako. Wanijua nikikuabudu. Hakuimba hizo vitu anajua vema hapa. Alifuata watu na aliambia watu, kama unajua umezaliwa kwa nyumba yangu, kila mtu achukue upanga. Hakubembelezana hapa. Ni kuchukua kila mtu upanga. Wanaume 308 wakaambiwa, kama unajua ni mwanaume amezaliwa kwangu, tunaenda kuchukua vitu zetu. Hatuwezi kubali mtu abebe fedha, abebe dhahabu, abebe mabibi zetu, abebe watoto na tumwachilie. Hakuna kitu kama hiyo. Farao aliambiwa, nimetumwa na Mungu. Huyu ni Musa anamuongeleza akiwa na mafuta kichwa. Nimeambiwa uachilie watu wa Mungu waende. Na akaambiwa uachilie kila kitu. Wakati alipigwa pigwa akapigwa pigwa akapigwa pigwa, ndiye alisema acha wazee waende, lakini mbabakishe ng'ombe, mbabakishe mbuzi, mbabakishe mabibi, mbabakishe watoto na mabadhahabu. Akasema hapana, Mungu anasema hata tusiache hata kwato huko. Nataka hata msumari msiache huko leo. Hata msumari usiache. Huhui, ni yako. Katika jina la Yesu. Kwa sababu yule anafinyika ni wewe tu. Kibembeleza shetani hapa. Na saa hiyo unaona ile mafuta unatafutanga kila mahali. Ni hii tu ya kawaida hii tunatumia. Hii tu, hii tu. Hata tu ni venye ningeweka picha yangu tu ikue, mjue ni niweke picha yangu. Nitoe hii tu tuweke picha yangu. Ni the same oil tu. Hallelujah.
That is why watu wengine wanahitaji tu mafuta kwa maisha yao. Mtoto ambaye alikuwa anachunga punda wa Kishi, kwa kitabu cha Samueli wa kwanza 9, punda za babake zikapotea. Kumbe punda zilipotea ndio apatane na Samueli, maana anabadilisha, lazima abadilishe hatima ya kwao. Na that is why aliambiwa hata punda kupotea zikushtue, ni wewe ulikuwa unatafutwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna assignment Mungu amekupatia. Bwana asifiwe. Sema mafuta. That is why wakati Mungu amekupatia mafuta zitakuja mara tatu. Vitu tatu, sema tatu. Kuna kitu inaitangwa the warrior's anointing. Anointing ya vita. Hiyo ilipewa Yehu. Woi? Jehu. The teaching, the warrior's anointing. Anointing ya shujaa. Mtu akiwa na hiyo, usiwahi mwambia ati hapa umeambiwa usivuke mpaka. Tavuka asubuhi mapema sana. Kwa sababu kazi yetu ni kuwin ground na kustand ground. Bible isemangi tukafight. Tunaambiwa hold your ground. Nivae the armor of God. Ama si yangu, ni ya Mungu. Mi nivae alafu ni hold ground. Na niko na upanga, na hiyo upanga si mrefu, ni kadogo. Kale ka hand to hand, niko hapa. Mtu achunge area yake. Si mtu akiwa na warriors anointing stronghold si moja. Si ati wewe ni stronghold, hata mimi ni stronghold bwana. Kama uamini mimi ni stronghold, weka Deuteronomy 28:7. Mpaka ujipange ukikuja kunipiga. Si mimi ati najipanga panga nikikuja, hapana. Hata wewe ujipange. Si ati mimi nalala na stress, hata ulale na stress. The Lord will grant that the enemies who rise up against you will be defeated before you. They will come at you from one direction, but flee from you in seven. Kwa sababu hata mimi ni stronghold. Si wao peke yao. Kabla wakuje wanafaa wajipange, waitane mkutano, wasome mimi mwanzo, si mimi nawasoma. Wasome wajue ni nini ninaweza fanywa nifungwe. That is why Jehu didn't care. Jehu aliwekelewa mafuta, alienda kutafuta wafalme. Si ndivyo? Na that is why watu wengine leo mnahitaji mafuta mdeal na vitu inaitwa principalities. Hizo ndio zimekupatia akili bovu. Kwa sababu wewe unatii zile sheria za kwenyu kitambo, hizo ndio unatii mpaka leo. Na Mungu atusamehe Bwana, lakini nimeziona hizo vitu sana. Nairobi, tuko Nairobi. Na watu wenye tumetembea tembea mtakubali, wale wameishiishi Nairobi watakwambia Kawangware, Pipeline wapi. Utakuta wakati watu wanatii principalities na akili za huko. Watu wakati wanafikiria venye wataendelea kwa maisha, wewe unafikiria venye mtachanga pesa za mazishi. Na hakuna mtu amekufa by the way. Watu tu wanafikiria hivyo. Hiyo ndio ile kitu ati chama ya mazishi. Mnajua mtu anaweza kufa huku Nairobi tupeleke nyumbani. Yaani unafikiria vitu hovyo kabisa. Yaani Bwana asifiwe. Kwa sababu unatii sheria ziko angani. Na hiyo ni Bible. Niwekee kitabu cha Efeso 2:2. Mtu ameokoka lakini anatii nguvu za angani zenye zimeishi kumtawala tangu akiwa mtoto. Ndio hii inasema hivi. Hebu tuanze verse 1. Mafuta ndio inabadilishanga. As for you, you are dead in your transgression and sin. Number 2. In which you used to live when you followed the ways of this world and of the rulers of the kingdom of the air, the spirit who is now at work in those who are disobedient. Wewe unatii principalities na unaambiwa uangushe hizo. And let me tell you, pastors, when a principality falls, utaona na maisha ya watu principality ikianguka. Ukiangusha principality hivi, you will not need to say something fell, you will see results. Kwa sababu a principality is a kingdom. Ukisikia principality, kama Kenya is a principality, Tanzania is a principality. A principality has a king. Na ukiangusha principality yoyote, utaona ma changes. Kwa sababu principalities ina demand kutii.
Na that is why principalities zinatumianga powers. Lazima principality itafute power yenye itafunga watu. Itafute ile nguvu itafunga watu. Either ni uchawi, either ni ulevi, either ni ukahaba, either ni wizi. Yani lazima itafute nguvu moja ndio idefine watu hiyo area. Hiyo ndio inawekanga watu kuwatumikisha. Alafu kunakuwa na rulers wa giza. Wanafuatananga, si unajua ni principality power ruler, alafu kunakuwa na host. Host sasa ni tu mtu tuelewekangi utu tumikora mikora tu, tunatima nguvu zingine huko, huko ndio tunaonekananga. Bwana asifiwe. That is why when God gives you the warrior's anointing, you will confront. The anointing teaches you all things. That is why anointing ikiingia, haufai uanze kuambiwa tutanyang'anywa shamba na mnanyamaza. Na mnajua kabisa ni shamba yenyu, lakini mnanyang'anywa na mtu ako na tumbo kubwa na gari kubwa hapo nje. Na mwezi ongea ati mna pesa. Hiyo ndio inafanyanga unasimama unasema, Baba, ulisema wewe ndiye Mungu wa mbingu na ardhi. Na ulisema kwa ile verse nimekuwa juzi Proverbs 22:22. Wewe ndio unakuanga juu ya wale wako pesa na wako majina na nini. Na Baba, ninataka utishe maisha ya huyo mtu, umutishe. Tisha yeye. Ndio hiyo. Do not exploit the poor because they are poor, and do not crush the needy in court. Verse 23. Tisha yeye. For the Lord will take up their case and plunder those who plunder them. Mtu akona warrior's anointing, I tell you, you cannot fight him. You can't. You will fight him, you will never forget the way mtang'ang'ana. Hutawahi sahau. Maana huyo mtu akikushika hivi atakutengeneza ushangae. And that is why watu wengine unaonanga wamenyamaza, lakini ndani juu ya upako ni wanono hivi. Huwezi tingiza. Hallelujah. Wanakuanga heavyweight because they are warriors. Kuna watu wengine ukigusa mbingu yote itakuamkia. Ukiwagusa tu mbingu yote itakuangukia. Kwa sababu Mungu akiwaangalia naona mwili yao yote imejaa vilema. Hebu niwekee Galatia 6:17. Ni vizuri saa zingine ukisumbuliwa unasema kuanzia saa hii nisisumbuliwe. Na naenda kulala na siombei mtu, naenda kulala. Finally let no one cause me trouble. Mtu asinisumbue. For I bear on my body the marks of Jesus. Hiyo mark ni juu huyu ni warrior. Wamepigana, wameng'ang'ana. Ndio ako na marks. Huwezi amka asubuhi. Ati mama anaamkiwa asubuhi, bwana anachukuliwa ukiangalia hivi na macho. Na yeye ndiye na maagano na mzee. Wewe ndio uko na maagano na bwana yako hivi, mlifanya ndoa ndio tutatenganishwa na kifo. Mama moja rafiki yangu, bwanake alichukuliwa na msichana mdogo tu, hii tusichana tumwili dogo. Akachukua yeye. Mama ni wa kanisa, mzee wa kanisa kwanza, wa ACK. Bwanake akachukuliwa na msichana. Na wakati mama alijua, akatafuta namba yule msichana, akaipata. Juu alijua mzee wake ako na mtu nje. Akapigia yule msichana akamwambia, na wewe unaona wewe ni msichana mdogo, wewe ni kama mtoto wangu. Kwa nini unataka kuharibu ndoa yangu? Unajua sasa ule juu amewekwa, anadanganywa yeye ako sawa nini? Akamwambia wewe unaishingi kanisani, una time na your husband, sijui anatakanga mtu atampeleka bar, sijui wapi. Mama akamwambia, unajua my daughter, wakati niliolewa nilikuwa msichana kama we mdogo. Na wakati tulikuwa nafanya maagano na mzee mbele ya Mungu, tulisema ile kitu itatuachanisha ni kifo. Wewe ni kifo. Kamwambia hiyo mambo ya makanisa hiyo, sharing is caring, sijui nini. Akamwambia nimekuita kifo. Hivyo tu. Msichana alipatwa na kansa. Na ikijulikana mara ya kwanza ilikuwa stage 3. Akamwambia bwana, bibi yako juzi alinitafuta na simu. Ameniroga, sijui nini. Sasa kwa shimo msichana wa watu. Alikufa.
Sasa mama alikuwa anaona mzee ako na stress. Anamuuliza kwani kunaendelea aje? Usiwahi kubali shetani akuje kunyang'anya mtu. Ati we unaamka asubuhi moja, ati unashinda na wimbo za ati siri ya machozi yangu, siri ya machozi yangu. Kuwa na warriors anointing. Sema ninaweka mipaka kwangu, usivuke hapa. Usivuke hapa. Watoto wangu huwezi gusa. Na Daudi akasema mimi ninachunganga kondoo za baba yangu. Na hata simba ama dubu akishika, ninaishikanga ninatoa kwa mdomo. Hai bwana. Lazima watu wakuwe warriors. Lazima kuwe na fujo. Ndio Biblia inasema ujulikane na fujo. Jehu, Bible inasema wakati alimwagiliwa mafuta, mfalme mmoja alisema ukiona mafarasi inakuja na ile style, huyo ni Jehu anaendeshanga farasi hivyo, hakuna mtu mwingine. Wanasema huyu mama ile kisirani yako nayo, we chunga. Lazima ujue kuchunga kwako. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio kazi ya upako. Upako si mambo tuna kuongea na ndimi na nini, hapana. Kuna mambo mingi sana ya upako. Lakini sasa watu wamejua tu laini moja. Upako ni wamwagiliwa mafuta, ati wakishange mishumaa kwa madhabahu, sijui nini. Na wanasumbuliwa na shetani kila siku. Kila siku shetani anasumbua watu. Unaona watu wanalia, wanalia machozi saa yote, oh nini? Oh, unajua sasa mtu wa Mungu. Hebu niwekee 2 Kings chapter 9 verse 20. Ndio hii. The lookout reported he has reached them, but he isn't coming back either. The driving is like that of, unaandika jina yako. Anaendeshanga kama mwenda wazimu. Omba kama mwenda wazimu. Na usientertain mambo zingine. Mtu amepewa boldness. Bible inasema kwa kitabu cha Methali 28:1, inasema mwenye dhambi anahangaika bila sababu, anakimbia bila mtu kumkimbiza. Psalms, ni Proverbs, sorry, 28 verse 1. Inasemanga the wicked run bila kukimbizwa na mtu. Not 29, 28. 29 najua inasemanga hivyo, stiff necks. 28 verse 1. The wicked man flees to no one pursues, but the righteous are as bold as. Kwani kuna mambo ya kuondokea watu barabara? Sasa siku nyingine mtu amenitumia mapicha, wanajenga nyumba imekwama. Baba ni mchungaji, mama ni mchungaji, wameretire. Na wote ni wachunga na wameretire kwa uchungaji. Alafu wale wameretire kwa uchungaji wamekuja kwa ile nyumba wanajenga juu ilikwama, wanakuta kumefunga fungwa tu vitu, umefunga fungwa tu vitu, wamefunga fungwa tu, tumedunga dungwa, ile mambo ya uganga uganga tu. Sasa wamekuwa na wasiwasi, alafu kumekuwa na magonjwa magonjwa ieleweki kwao bado. Naelewa? So siku moja alisikia nahubiri, akaniambia, "Pastor, my father ni mchungaji na mama na tumelelewa hivi na hivi, lakini hii inaendelea." Nikamwambia, sasa tufanye nini? Akaniambia, nataka utuombee wajenge. Nikamwambia nitaomba wapatiwe fujo. Fujo. Kwa sababu wewe umeletewa mganga anakuja kwako anafanya mambo na wewe umekuwa unatumikia Mungu. Alafu anaanza ile wimbo ya sasa anapiga nduru tusaidie. Hapana, fujo. Hebu niwekee Methali 30:30. Kuna fujo Mungu atakupatia kwa sababu si lazima ukuwe mwanakondoo. Bible inasema Yesu ni mwanakondoo wa Mungu na anakuanga simba wa Yuda. Wakitaka kukuona kama mwanakondoo, sawa. Wakitaka simba, mimi ni simba. Simba ni mnyama mkuu na harudi nyuma over anything. That is why Biblia inasema mwenye haki anakuanga bold kama simba. So si lazima ati nianguke anguke hapo. Ati unajua mtu mwingine alienda Tanzania, sijui alienda kuhubiri, sijui kukakuja mtoto na pump ya bike akapuliza, sijui nani akafura tumbo. Ati sasa hiyo inanisumbua nini?
Nilijaribu kuangushwa na gari nikufe wewe. Walishika gari brakes nikiwa na watoto wangu. My daughter ako pale anaweza kuambia nikufe. Na nilikuwa ninaambianga watu, mimi usifikirie nitakufa ati nibingirike sijui Rift Valley huko ati mimi au kuna siku. Mungu hauangi wafanyikazi na kazi ni mingi na wafanyikazi ni wachache. Hapana, usifikirie tutabingirishwa tukufe hapo. Ati sasa mimi naogopa. Ati nikitoka Nairobi nilianza kuomba saa 9 mpaka 6 na ninakuja Kakamega. Ati nimeomba masaa mingi sana na ni barabara naombea. Mimi sifanyangi hizo vitu bwana. Mimi nina maagano na Mungu. Tulisikizana, simple. Na nikuonyesha mahali tulisikizana. Niweke Zaburi 91. Tulielewana kitambo nikiwa standard 7. Ati ye, unajua sijui mtu mwingine sijui alijikuta ana kiatu Amerika akarudishwa. Uchukua yangu uone. He who dwells in the shelter of the Most High will rest in the shadow of the Almighty. Verse 2. He will say of him, he is my refuge and my fortress, my God in whom I trust. Verses 3. Surely he will save you from the fowler's snare. Ile mitego watu wanaogopa, mimi nitaondolewa. And from the deadly pestilence. Mimi kisirani itanipata. He will cover you with his feathers, and under his wings you will find refuge. Faithfulness will be your shield na rampant. Kwa sababu Mungu ana Unajua nimeshajaribu hizi vitu zote bwana. Mimi nilibingirika na gari na nikatoka tu. Sikukufa. Sikukufa na ilitengenezwa na mtu sijui ilitengenezwa wapi. Mungu aligusa mtu mmoja akanitengenezea gari. Alichukua, ikaangaliwa, ilikuwa sawa, brakes zilikuwa sawa na mimi ni brakes zilifail. Lakini kuna intercessor aliambiwa aniombe, maana hii mguu ndio itafanya nipate accident. Maana brake inakanyagagwa na hii mguu. Kwa hiyo shetani alipanga wafelishe brake kwa kakona. Yaani nikiteremka ndio nipige kona, unajua mpaka nifinye brake. So nilipita, ningepita tu. But the Lord akanitoa because I had covenant. So wewe tembea na maagano na Mungu. Si kuamka asubuhi ati unatishwa, unaambiwa nini, unasikia sijui nani alirusha sijui ni mchanga kwa mabati usiku sijui nini, na unakuwa na wasiwasi. Yaani unatetemeka. Ukipea mtu hiyo story, ni mambo haina maana hata kidogo. Uwi. You will not fear the terror of the night. Maana usiku ndio watu hutishwa na mishale yenye inarusharushwa mchana. Alafu mstari wa 6 inasema nini? 6. Hey, wacha 6 iwekwe ndio uione. Ndio mtu ajue, Gai, wewe ni wa maana. Wewe ni wa maana. Wewe ni wa maana. Nor the pestilence that stalks in the darkness, nor the plague that destroys at midday. Number 7. 1,000 may fall at your right side, and 10,000, but it will not come close to you. 8. You will only observe with your eyes and see the punishment of the wicked. 9. If you make the Most High your dwelling, even the Lord who is your refuge. 10. No harm will befall you. No disaster will come close to you. For he will command his angels. For he will command his angels. Malaika wa Bwana. The Bible says, kuna verse nilikuwa naonyeshana jana, Psalms 103 verse 20. Niwekewe hiyo haraka haraka. Malaika wa Mungu wameletwa watuchunge, tufanye huduma. Watu wa ufalme ya giza wanatumianga majini, maroho zinatumwa kufanya mambo. Ufalme wetu tunatumianga malaika wa Mungu.
Maana hao wanatii neno. That's why mimi na quote verse ya Bible juu ninajua nikiquote wako hapa. Ile biashara iko ya kukimbia wakirudi mingi sana. Inasema, praise the Lord you his angels, you mighty ones who do the bidding, who obey his word. Wanatii kwa sababu hawatakubali nikufe before wakati yangu. Ati mimi niuawe tu. Niuawe tu, niwekewe sumu nikufe. Hawawezi kubali. Haiwezekani. Na mimi hakuna siku nitaomba ukufe mahali pangu. Hiyo maombi mimi siombangi. Hiyo ombeeni mahali mtaomba, mimi siombangi vitu kama hizo. Hakuna haja ukufe. Na Biblia inasema roho ya Mungu tu ndio itaumia. Bible inasema Mungu anasikianga uchungu juu ya kifo ya mwenye dhambi. So afadhali ayetubu aishi. Lakini si ati tumuue. Hiyo maombi si ya Biblia sana. Na inaomba na watu, na hata najua lazima ushaiomba maombi kama hiyo. Na kurushia waganga mishale mara 7. Mnawarushia mara 7. Sasa hakunanga tofauti yako na wao. Ni venye tu wao wanajua ni mganga mkubwa tu ametafutana na yeye. Hallelujah. Hiyo si Biblia bwana. Hiyo si Biblia, na naweza kuonyesha hiyo si Biblia. Biblia. Hallelujah. Nimekuambia warriors. The warriors. Na hiyo ndio imepewa mtu yeyote ambaye atachukulia territories for God. Zile vitu zote nasikianga watu wakiomba wanahitaji tu anointing ya warrior. Na hiyo inakupatianga hasira, unasikianga ikipanda. The more mambo unaona ikiharibika. Mzee, Biblia inasema wewe ndio uko na haki ya kumfanya awe mtakatifu, wewe tu. That is the Bible. Mtu ameolewa ako na nguvu over bwana yake na the other way round, because hakuna mtu ako nguvu ya mwenzake. Kwa hivyo nyinyi wote mnaweza teteana. Bwana asifiwe. That is why wakati kwangu kuliinukiwa na shetani juu ya watoto, mimi nilisema hakuna mahali wanaenda. Niliwatetea wote, wote. Hata ule alikuwa na asthma. Na alikuwa ameambiwa atatumia dawa mbili. Moja anapiga wakati amekamatwa, na hiyo ingine atapiga tu ile ya kuchunga asipate attack. Unajua nilikuwa naambiwa na daktari hizo vitu muangalia tu. Juu siamini mimi naambiwa. Sikuwa naamini kabisa ni mimi ananiambia. Na alafu nikaonyeshwa kuvaa vitu vingine inawekwa, alafu tunapigia. Yaani mambo ya shetani shetani tu. Mimi nikashindwa nani atakuwa anafanya hizi vitu? Mimi nikaambia bibi yangu sitazinunua. Unajua bibi zao anasema hapana, unajua madaktari, unajua ameona, unaona hata ni historia ya kwenyu, ameuliza sijui. Nikamwambia ni ya kwetu historia, lakini nitaondoa hii watu yangu kwa hii history. Tawaondoa kwa hii historia. Hakuna mtoto. Mungu atanipea mtoto ati alafu ati aweke kwa damu yetu azima. Ati damu yetu aweke kifafa na nipe mtoto. We, Mungu afanye vitu zingine bwana. Nilikataa. I refused. Na nilikana kisirani. Uzuri katoto kangu kale kadogo, sikuja naye, the last born. Yeye aliniambia, daddy, sitatumia hizi vitu. Na alikuwa mtoto wa standard, alikuwa mtoto wa miaka 3 na kitu. Kakapigwa mara moja, shh, kakafanya, kakanishika, kaniambia, daddy niombe ndapona. Nilikawekelea mkono na mafuta ya Venus. Na hiyo asthma ikaisha mpaka leo. Hiyo vitu ya daktari tukarusha choo na tukasahau. Kwa sababu siwezi amini mimi nitatembea, mtoto wangu atakuwa anatembea na vitu ya kupuliza. Ndio akinyongwa ati anapiga. Sasa baba yangu aishi na sigara, ndio akipata akiwa nafuta na mwenyewe atembea na sigara za aina nyingine. Hizo ni sigara tu, si ni moshi yote. Pepo ikisikia inataka moshi unapiga. Mwenye sigara akisikia pepo inataka moshi anaipe. Nilikataa hiyo mambo. Na nashukuru baba avuti sigara na msichana wangu atumie hizo vitu. Lazima uwe na fujo. Bwana asifiwe. The warriors anointing. Anointing ya pili inaitwa breakers. Isaiah 10:27. The breakers anointing. Breakers. Mali kataya. Hosatalila kate. Ukisikia mtu anaomba na ndimi mzito mzito, anavunja vunja mambo. Na utajua wakitembea wanafanyanga hivi. Hina lakaya zeta ya damalakuzi dibai. Ni kuvunja nira, kuvunja ngome, tetemesha.
Siku moja kulifunguliwa kanisa ya Wanigeria. Kuna Wanigeria wazuri, lakini kuna Wanigeria walikuja wakafungua kanisa inaitwa Church of Stand Cross. Ushaisikia kanisa kama hizo? Mimi nikipita nikaona Church of Stand Cross. Nikasimama kwa hiyo kibao, nikaiambia, wewe nimekunyima kibali Kenya, wewe katika jina la Yesu, na nimekuondoa kwa hii area, na mimi mwenyewe nimekukataa wewe katika jina la Yesu. Alafu nikaenda kesha kwa ACK. Marafiki zangu wa ACK walikuwa wameniita, wanapenda sana nikiquote Bible, na Mungu anatembeanga kwa maisha yao sana. Walikuwa vijana vijana. Sasa mimi usiku akili yangu haiko kwa kitu kingine. Stand cross. No favor in the name of Jesus. I break your yoke. I pull down this stronghold in the name of Jesus. Mpewe one day ticket, mrudi mahali mlitoka. Waliamukiwa na serikali siku moja. Walishikwa DC, koti, DCI, ndege, one way Nigeria. Tuletea hapa makanisa za kishetani hazieleweki. Ki watu wakienda wanaona nguo za white na vitambaa za red kichwa. Hiyo ni nini kweli? To stand cross and blood hapa. Sasa hiyo ingekuwa ni mtego imewekwa ya kushika watoto, kushika mali, kushika kila kitu, ndoa za watu zivunjike, na ni makalt. Wakati mtu amepewa breakers anointing, he can break any yoke. Usifikirie kuna nira haiwezi vunjika. Unajua wewe unaweza fikiria ati juu hujawahi niona nikihubiri kwa mkutano kubwa imejaa watu ati vitu zingine ziwezekani. Ngai, hakuna kitu hatujaona. Hakuna, I tell you the truth. Kuongea neno tu. Breakers anointing ni anointing ya kudeal na miamba. Nikuonyesha the way ina operating breakers anointing. Inatumianga sauti ya Mungu. Maana wewe huna sauti. Nikiongea Mungu anaweka amplifier. Boom. Hey, acha nikuonyeshe iko wapi. Psalms 29. Inaitwa the voice of the Lord. Inapasua miamba, inapasua miti. Na hii sauti ninaomba ivunje vunje mambo. Vunje vitu katika jina la Yesu. A Psalm of David, ascribe. Acha tuanze mstari wa kwanza. Mahali amplifier inaanza. Ascribe to the Lord all mighty ones. Ascribe to the Lord glory and strength. 2. Ascribe to the Lord the glory due to his name. Worship the Lord in the beauty of his holiness. 3. The voice of the Lord is over the waters. The God of glory thunders. Ana thunder kwa kambi ya maadui. Wanachanganyikiwa. Kwa hivyo badala ya kuwa maadui, sema changanyikiweni katika jina la Yesu. Unajua kuna wakati nilitaka kucheza, kuna mtu mmoja alikuja kwa demon possess. Nilikuwa naombea watu mahali. And then kukakuja mtu mmoja amepagawa mapepo, nikasema hii leo nitachanganya changanya. Nilikuwa namwambia fanya hivi, fanya hivi, achanganya. Anasunguka, anasunguka, fanya hivi. Nikasema kumbe hii kitu inawezekana tu. Ni kuwachanganya, changanyikiweni. Anaenda hivi, anaenda hivi, anaenda hivi. Hey, the voice of the Lord thunders over the mighty waters. 4. The voice of the Lord is, the voice of the Lord is. 5. The voice of the Lord, sema, breaks the cedars. Hiyo ni kiburi. Kiburi inakatishwa. Isaiah chapter 29, niwekee verses 2. Kiburi. Ni verses 2 ama ni verse 11? Kiburi, Isaiah 29. Nataka nikuonyeshe venye kiburi hushukishwa. Hey, ndio hiyo. Oh, kai kiburi. For your vision, for you this whole vision is nothing but what's sealed in a scroll. And if you give the scroll to someone who can read and say, read this, please, he will answer, I can't. It is sealed. Verse 12. Kiburi. Read 13. No, ni 2, not 29. Weka 2:11. 2:11. Is it 2:11? Ama ni 11:2? Sasa ile inanichanganyanga. The eyes of the arrogant man will be And the pride of men brought. The Lord alone will be exalted in that. Sasa twende 29:5 ya Psalms. Kiburi ya watu itashukishwa chini. Mtu ako na breakers anointing anavunja vunjanga. And that is why wakati mtu amepewa na Mungu neema ya kuvunja vunja, akipata roho ngumu, maana roho ngumu haiwezi ikatubu. Bible inasemanga roho moja Mungu akataangi. Isaiah 57:15 ni roho iliyovunjika na kutetemeka mbele ya Mungu. That is why kuna watu wengine wanatumangwa kuconfront ufalme ya giza. Na ukiwahi ona mtu ambaye ana practice uchawi, ameokoka, amepigwa pigwa na nyundo, punja hiyo roho yote, anatetemeka hivi. Hallelujah. Now, do you know something? Unajua mtu ambaye anatembea kwa ufalme ya giza hawezi okoka kama huwezi mchunga. Hawezi. Because anajua ukishindwa atauawa. Do you understand? Verses 6. Anointing, the breakers anointing. He makes Lebanon skip like a calf, Sirion like a young wild ox. 7. The voice of the Lord strikes with. Hizi ni vitu unafauitisha kwa vita za rohoni. Hizi unaona. Hizi ndio unaitishaga. Kuna siku moja nilikuwa Tinderet huko, nikapata miti moja inakaa tu. Nikasema hii miti inakaanga kama madhabahu. Sio kwa nini siipendi, inakaa tu kama madhabahu. Nikaambiwa hii miti ndio watu wanakaanga chini. Wali kitambo ilikuwa inakaliwa chini, na hiyo miti ndio ilikuwa inafanyiwa makesi sijui na nini. Nikaona hii miti na hata inafanya town isipanuke ni ya nini. Siku moja nikitoka maombi nikaipitia usiku, usiku. Unajua unapitia usiku wakati mtu hakuoni. Kapitia hapo. Si hata wao wanapenda usiku wakati huonekani. Nikaenda kama Ezekieli alitembea usiku, Mungu akamtembeza mji usiku. Nikaenda kwa hiyo miti. Nikaiambia nimekulaani wewe. Na nimeitisha thunder na lightning ikupige ikupasue wewe katika jina la Yesu. We prayed hapo, niliomba alafu nikajiendea. Nikapewa usingizi mzito. Mimi sikujua kukinyesha, niliamka nikakuta asubuhi kumenyesha. Lakini naambiwa ile radi ilipigana usiku na hizo ma lightning ilikuwa very serious. Do you know people walikuja 2 days later na mapazo wakakata ile miti. Imeanguka ijaanguka. Tumia mamlaka bwana. Ndio unaona ukiona watu wanapenda kukaa chini ya miti fulani wanafanya madhabahu mashinini. Usiende kuwachokoza. Si wewe umepewa nguvu. Sema hiyo miti ing'oke, ikuliwe na wadudu kutoka chini. Siku moja ianguke kukiwa hakuna mtu. Sasa wewe unakaa tu. Mama mwingine akaambiwa na bwana yake, lazima nitaoa bibi mwingine. Na kwa sababu mila yetu inakubali, ninafuga hizi ng'ombe ndio wewe utaendea kuleta mtu. Unajua mtu uko anatumana uletewe. Ndio inaendaga. Na mama ana interpret kanisani bwana. Hiyo kitu ni ya kuudhi. Uzuri alipatana na mtu anaelewa breakers anointing. Guy. Akaambiwa wewe tumia mamlaka. Unatakaje? Mimi sitaki bwana mwingine kwa maisha yangu. Hakuna mama anataka bwana wa pili, wa tatu, wa 10. Hakuna. Hakuna, I tell you. Kila mtu anataka kukaa kwake akiwa yeye. Na vitu zingine zikifanyika, you might not do much. Anza kudeal nazo before zikuwa hapo. And that lady alisema hizo ng'ombe zikufe zote. Zilianguka moja moja, zote, ilibaki moja hivi. Ng'ombe 13, hakuna ilisimama. Alisema kama hizi ndio zitatumika kuniletea aibu, nimekataa. Hii verse 8. Unaelewa kitu ya vita ama umekaa tu? The voice of the Lord shakes the desert. The Lord shakes the desert of Kadesh. Mtu maisha yake ni barren, unahitaji tu sauti ya Mungu. Tingisa hiyo desert ta, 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 mpaka kutoke maji. Alafu kwa nyumba ya Mungu utasikia tempo yake ikisema glory. Nimekuambia the breakers ya mwisho inaitangwa the teaching anointing. 1 John chapter 2 verse chapter 2 verse 26. Kwa wale watu ambaye Mungu atatuma kwa kuhubiri kwa mataifa kila mahali, bila hiyo anointing ya kufundisha itakusumbua sana. Hiyo ndio natumia saa hii.
Hiyo ndio imefanya ukae hapa. I am writing these things to you about those who are trying to lead you astray. Verse 27. As for you, the anointing you received from him remains in, and you do not need anyone to teach you. But as his anointing teaches you about all things, and is that anointing is real, not counterfeit, just as it has taught you, remain in him. Kuna upako Mungu anamwagiliaga mtu ya kufundisha. Maana mtu amefundishwa hawezangi kuondolewa hivi hivi. That is why the Bible says, na yeyote asikie mafundisho yangu anakuanga kama mtu mwenye hekima, mwenye alijenga nyumba yake kwa msingi imara ama kwa mwamba, na wakati kulikuja mawimbi ilibaki imesimama. That is anointing God gives men. Na hii anointing ukipewa ndio itakufungulia a lot of doors. Maana hii anointing haikuangi na watu wengi, because watu wengi hawapendi. That is why Biblia inasema kwa kitabu cha James chapter 2, kila mtu ni James chapter, is it 4? Is it 4:1 ama ni 3:1, whichever. Ila inasema na nyinyi wote msikimbilie kuwa walimu, kwa sababu hii upako itafanya ujajiwe na uzito. Not many of you should presume to be teachers, my brothers, because you know who teaches will be judged more strictly. Hiyo upako ikiingia kwa maisha yako na kuanga ya kuweka watu hivi. Hallelujah. Na mimi ninajua hiyo ndio watu wanaipenda, lakini iko gharama. Iko gharama. Ni upako iko gharama. Bwana asifiwe. Maana watu wengi wanajaribu kununua ukweli kutoka kwa midomo. Hallelujah. You need that anointing. Nani hahitaji anointing? Si tunahitaji. We need that anointing. Na hiyo anointing ikikuwa watu watadanganywa. Hiyo anointing ikikuwa itafanya watu wafunguliwe macho, wajue si pesa peke yake inahitajika kwa maisha. Kuna mambo zaidi ya pesa. Hebu nikusomee verse iko kwa Proverbs 20 verse 15. Nilikuwa juzi wakati nilisema pesa ni ngome na hata hekima ni ngome. Biblia inasema kwa Proverbs 20 verses 15, gold is there is and rubies in abundance, but lips that speak knowledge are a rare jewel. That anointing is rare, but that anointing ina making a lot of difference. Unahitaji hiyo anointing pia. So nikikuambia hizo anointing venye nimezitaja, sasa ndio watu wengine wanaweza wakaclassify waseme moja ni kingly na ingine wanaitanga priestly. But I can tell you the truth, watu wote wanakuaga na mafuta kwa mkono ama wanakuaga na dhahabu kwa mkono. Itakuanga tu hivyo. Mikono yako either ni ya dhahabu ama mafuta. Hivyo ndio ilikuwa imegawanywa. Either ni kuhani ama ni mfalme. Hakuna kitu kingine. That's why inaitwa Kingdom of Kings and Priests kwa 1 Peter 2. Either hiyo mbili, either ukuwe na mafuta mkono ama uwe na dhahabu, mamlaka that is. Na mtu yeyote ambaye ako na mkono iko na dhahabu atafanya biashara sana. Mikono yake itatengenezea watu mali. Lakini mtu yeyote ambaye mikono ako na mafuta ya ukuhani, priesthood, huyo na yeye mambo yake yote itakuwa ni kwa madhabahu. That is why ichanganyikanangi. Na huyu akivuka mpaka aende pande ile nyingine, alitolewa kwa pande hii aende pande hii, hakuna kitu anashikanga. Hakuna, I tell you the truth. Unajua biashara iko ujanja yake. Makuhani wengi hawajui ujanja, hawajui, na ndio unaona imewashika. Hawajui ujanja. Hawajui ujanja. Biashara iko ujanja zake. Mtu anasema bei ya mwisho 20, vitu zimeanguka 20. Kutoka asubuhi anasema hivyo tu. Asubuhi ilikuwa 20, bei ya mwisho 20, imeanguka 20. Unajua hiyo ujanja huwezi elewa ukiwa kuhani. Na ndio unaona mtu wakati amepatiwa upako ya kufundisha ndiye anawekanga tofauti kwa kanisa. Unajua mwili ya Kristo ni mwili kama hii. Na miguu ya watu si safi sana. Hata ukiosha miguu, ukikuta watu wanapiga chapati wakirukaruka kwa unga hivi, utaweza kula hizo chapati? Hata akikwambia alioga mpaka na deto, utakubali kukula hizo chapati? Kuna haja kweli mtu miguu, sufuria ya mchele aweke miguu ndani? Nani atakula?
Na si ni miguu safi pia. That is why kila mtu ana kazi yake. Kila mtu ana kazi yake ya kufanya bwana. That is why wakati Mungu amenisaidia kusomesha, ninaulizagwa maswali ya kusomesha watu. Zingine unaweza kuwa na swali hapa, the Lord ananipe. Nikiwa tu nahubiri ninapewa word, naambiwa deal na hii kitu, ananipea juu ni kitu nafaa nijibu. Siku moja nilienda kanisa moja, nikatoka tu mbele nikaanza kutembea, nikakuja mpaka hapa. Nikakuta mama alikuwa ameketi hapo. Nikamwambia mama, nikwambie wewe, wachana usichukue mifuko yako, bags, ati unataka kurudi kwenyu. Mungu anajua. Nikaanza kumueleza polepole, alafu mimi nikarudi. Ati nini, ninaongea tu. Mama ameshtuka. Kumbe amelala wakichokozana usiku, amechukua bag zake usiku, ameleta kwa bibi ya pastor. Na amesema akimaliza kanisa, alikuwa amesema anatoka asubuhi. Akaambia bibi ya pastor, bibi ya pastor akamwambia twende kanisani tukimaliza hii mambo tutaona venye itakuwa. Alafu sasa mimi nikiwa nahubiri nimeenda kwake. Nikamwambia urudishe bag zako kwako, Mungu anajua hii mambo unapitia. Bwana asifiwe. Ni vizuri kukubali kila upako. Hallelujah. Maana hiyo yote imepeanwa kwa kanisa ndio watu wasaidike. And that is why it is important kumwagiliwa mafuta na Mungu ndio kuwa effective. Ordinary men wanafanyanga extraordinary things because of the anointing. Because of the watu wengine watakwambia ile siku walimwagiliwa mafuta ndio walianza kuletwa na watu vitu. Maana mafuta ikikuja inaleta provision. Mtu anaweza kuwa yeye hajawahi soma, hajaienda mahali popote, lakini akimwagiliwa mafuta, unaona spirit ya wisdom inaingia ndani yake, anakuwa na hekima sana. Hebu niwekee Numbers 27 verse 18. Kuna vitu zingine Roho anakupatia ukimwagiliwa mafuta. Joshua alimwagiliwa ikaonekana. Niwekee na KJV. And the Lord said unto Moses, take thee Joshua the son of Nun, a man in whom is the Spirit, and lay thine hand upon him. Aya, hebu rudisha na NIV. Let me look, wacha niangalie tu hapo hapo tu a different translation. Niliona ni kama uko na mbili. Nani ako na translation inasemanga in whom the spirit of leadership is upon him? Kwa nyinyi tu juu najua mko na Bible. Mwenye ako na the spirit of leadership. Mwenye ako naye niambie niko naye, nijue ni translation gani. Najua ninazisoma zikiwa mingi, so I might not know which is which. The spirit of leadership. Okay. Kuna ile inasemanga hivyo, let me look na hii yako ni KJV, ni kama hizo zingine. Okay, wacha tufike hapo. But basically huyu spirit ya leadership iko juu yake na amepewa ndio aongoze watu. Kuna anointing ikikuja kwa kichwa ya mtu, anaanzanga kutafutwa, kuulizwa vitu. Inadisplayiwa na hapa. Hebu niwekee Malaki chapter 2 verse 6. Malaki 2:6. True instruction was in his mouth. He taught, true instruction was in his mouth and nothing false was found on his lip. He walked with me in peace and uprightness and turned many from sin. Alafu niwekee verse 7. For the lips of a ought to preserve, and from his mouth men should seek, because he is the messenger of the Lord Almighty. Wakati Mungu amepatia mtu the teaching anointing, ataanza kuitwa rabi ama mwalimu, kwa sababu hiyo ndio itafundisha wanadamu namna ya kuishi. Sasa kuna siku moja niliona mchungaji mmoja ambaye napenda, Alikuwa anasema kila kitu si mapepo kutoka asubuhi mpaka usiku. Kanisa mwaka mzima ni hiyo tu. Lazima watu wajue namna ya kuishi. Lazima watu wajue hivi. Lazima kuwe na balance. Unanielewa? Anointing ikiingia inaleta balance. Because hawa watoto watakuja kuwa kesho wazee na wamama. Wengine watakuja kuandikwa kwa serikali, wengine watajiajiri. Wanahitaji kukuwa na values za kiungu. Wanahitaji kujua kutoa fungu. Wanahitaji kujua kutembea na Mungu. Wanahitaji kujua kubeba mizigo. Lakini sasa haiwezi kuwa kila saa naona pepo huku, pepo huku, pepo huku, pepo, pepo. Sasa kufundisha ni vizuri watu wafundishwe. Kwa sababu maisha si hizo vitu peke yake. Praise the Lord. The teaching what? And many people hawapendi teaching anointing. Watu wanataka hiyo nimesema warrior na breaker. Lakini teaching very few people wako nayo. Na ukitaka kujua mtu ni teacher, anaongea na mikono. Si walimu wanaongea na mikono? Hallelujah. Now, let me show you something else and then we start praying. I want us to pray for a few things. Mimi nitakuwekelea mikono na mafuta. Zinakubaliwa? Mafuta hii tu ya hapa hii madhabahu. Sisemi sijakuja na mafuta speciali. Hii tu. Ndio ukitoka kwa hii mlima urudi mahali unarudi. Urudi ukiwa na anointing. Ile kitu ungeweza fanya, enda fanya. Maana Biblia inasema kwa kitabu cha 1 Samuel chapter 10, na ile kitu mkono yako ingeweza kufanya, fanya. Juu mafuta iko juu ya kichwa yako. I know we have people who are trusting the Lord. Wanaaminia Mungu mambo mbalimbali. Na hiyo mambo unaaminia Mungu inahitaji mafuta tu, utoke na mafuta uende mambo ibadilike. Maadui wengine hawahitaji mambo mingi, wanahitaji tu mafuta. Mafuta tu itawaondoa. Ukimwagiliwa mafuta utawaona tena. You will not see them. I am telling you that you will never see them. Hebu weka verse 7. Ndio nilikuwa naangalia, nilikuwa naona nikionyesha 1 Samuel 10:7 and I didn't want to quote it. I was not very sure ni hiyo. Niweke 10:7. 1 Samuel 10:7. Once these signs are fulfilled, do whatever your hand to do, for God is with. Kuna verse inaquotiwangwa sana iko Psalms 84 verse 20. Inasemanga I have found, inasemanga I found my servant David. Ni 89:20 ama 84:20. Inasemanga I have found my servant David and I have anointed him with holy oil. Daudi wakati mafuta ilikuja, he became a king. By the Spirit of God. I have found David my servant with my sacred oil I have anointed. Sasa, I want us to stand. Let us just stand. Si Mungu ndiye anajitafutianga watu? Mungu ndiye anajitafutianga wa? Na akijitafutia watu anawamwagilia mafu. Na kwa sababu mimi sijui kwa nini chairman na the pastoral fellowship ilipewa na Mungu Luka 5:4 na wakapewa Isaia 22:22, I am sure Mungu kuna watu walikuwa wanatafuta. Si ni kweli? Naomba Mungu, kwa sababu anajua wale watu walikuwa wanatafuta, tuwamwagilia mafuta, tuwaguse na mafuta. Leo wachungaji wako tutawaombea watu. Haleluya. Nira zitavunjika, watu watatumikia Mungu.